Mimi naogopa kurudi nyumbani.
Onane. Unaogopa kurudi nyumbani kwa sababu gani? Umeua? Ah, umefanya nini nyumbani mpaka uogope kurudi nyumbani? Hebu niambie, utendie mbwai.
Mama alinituma tangu asubuhi dukani. Ela sasa nikaidondosha nikaenda kucheza hadi sasa hivi. Naogopa nikirudi nyumbani nitapigwa.
Oh, tate nane nane jamani. Wewe, hiyo hela umekula au umedondosha? Ah, naomba nieleze ukweli, hiyo hela umefanyia nini? Kama unayo hapo ulipo tugawane nikakutetee nyumbani.
Mimi kweli nimedondosha. Sasa nikudanganyeni na kwangu.
Ah, na wewe yangu kuna akili kama za kwangu hivyo hivyo. Hata mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa kama wewe. Yaani nikituma kitu lazima nisahau. Kama nisiposahau nitadondosha hela, akili zangu mimi zilikuwa kama za kwako. Sema sasa mjomba, mimi na mbinu. Limeisha hilo mjomba, mimi nitakusaidia. Eh? Hebu niaminie kwanza, niaminie. Eh? Sasa nipe mkono wako, nipe mkono wako. Eh, leta na huu. Hii si mikono yako miwili. Sasa hapo unafanya hivi, kidole hiki hapo nakibebanisha na kidole kingine hivi, pa hivi. Na huku pia napo hivi hivi unafanya hivi. Pa! Mjomba, hii ni dawa ya kusahau. Yaani ukifanya hivyo ukifika pale nyumbani hakuulizi chochote mpaka unafanya mambo yako tunamaliza. Hakuulizi chochote. Hiyo ni dawa mjomba kusahau. Mimi nilikuwa nafanyaga hivyo. Nikifanya hivi, hata nikiwa shuleni naenda. Nikitaka kupika nafanya hivi, mwalimu ananisahau.
Mjomba kweli au unanidanganya? Sijaenda pale nikapigwa.
Honane. Mjomba, mimi nikudanganya ili weje? Mjomba, hiyo ni kweli na hii ndio process of agonies kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mbinu ya kivita of war. Mjomba, mimi hata hapa nikiwa nimefanya vitu vyangu huko vya ajabu ajabu huko huko. Chobisi ya kando condition huko. Nimemkosea mke wangu, nafanya hivi pa pa. Nikifika ile nyumbani, naambia samahani mke wangu, na nimekuja nyumbani sasa nimerudi. Mke wangu anasahau, hanipokee wala haniambii chochote. Sasa hiyo ndio mbinu nimekufundisha mimi. Niaminie kama mjomba wako.
Sawa mjomba. Kwa hiyo pale nikifika anko nafanya zangu tu hivi, anasahau kila kitu.
Kila kitu anasahau.
Aya, nakuaminia.
Process of the year. Nenda. Ayo.
Nakuaminia.
Badi tu badi.
Bye.
Niaminie. Mtoto ana kama za kwangu akili zangu hivi hivi. Yaani kagaiza process zangu nilizokuwa napita hivi hivi mimi. Nitamfundisha mjomba wangu katika mazingira mazuri. Mjomba huyu.
Wewe. We Asma.
Abe.
We Asma, nimekutuma tangu saa ngapi? Na hivyo vitu nilivyokutuma viko wapi? Na ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka kumbuka vyote. Au nimeweka vibaya? Si hivi nimeweka vizuri hivi. Mama unasemaje?
Nasema hivi, tangu asubuhi nilivyokutuma ulikuwa wapi? Na hivyo vitu nilivyokutuma viko wapi? Kwanza ulienda wapi?
Mama amekumbuka jamani.
We Asma, unaenda wapi? Jamani, yaani katenda makosa alafu bado anaendelea kufanya makosa. Uko nakoenda huko, naomba ukirudi urudi na vitu vyangu, na mimi leo hapa sing'oki mpaka asubuhi.
Kwa mjomba Putule. Kwani umenidanganya?
Honane. Nimekudanganya nini tena?
Umesema hivi, nikifika nyumbani nifanye hivi, mama atasahau kila kitu. Mbona amekumbuka kila kitu?
Oho! Hapo utakuwa kuna mambo umekosea. Bila shaka kuna mambo umekosea, umeshindwa kuweka vizuri vitu vyangu nilivyokuambia.
Sijakosea chochote. Ulichoniambia ni hicho hicho.
Aha, sasa nikwambie kitu. Mimi ndo Anko Putura, kiboko ya matatizo. Kuna vitu utakuwa tu umekosea. Sasa twende kwa mamako hivi hivi tulivyo. Nikafanye mwenyewe uone jinsi gani tutakavyomsaulisha mamako. Kila kitu atasahau.
Bora yeye ndo uende kwa kuliko mimi.
Ah, twende wote, twende wote.
Twende.
Ha, lazima sio kila kitu. Mimi ndo Anko Putura. Pita haraka atakuwa kashasahau.
We Asma, kuja hapa, kuja. Mbona mnanijia vidole juu? Haya, mna shida gani?
Nasikia bado nipo kwenye dawa.
Haya wewe. Vitu vyangu nilivyokutuma Asma viko wapi? Na mbona umechelewa?
Anko, mbona sielewi?
Mimi mwenyewe hapa lipo sielewi. Au vitu vimekwama? Eh?
Nyie mna matatizo gani? Na mna vitu gani ambavyo mnasema hamuelewi? Kwanza na yankuputia nyumbani kwangu umefuata nini?
Mimi hapa mimi ni msaada tu, msaada ule, kwa sababu nimeona mtoto anakimbia kimbia nyumbani. Sasa nikaona kwa sababu anakimbia nyumbani kwao nimlete. Lakini sasa naona kwamba msaada wenyewe unaanza kuniponza.
Kwa hiyo wewe ndo mtetezi wake. Kwanza unajua alichokifanya Asma?
Kwa hiyo unakumbuka? Unakumbuka kabisa? Hebu jaribu kueleza tena.
Tangu asubuhi saa 1 nimemtuma Asma sokoni. Sasa hivi saa ngapi? Saa 10 kasoro. Anarudi hapa hana mboga. Kwanza kachelewa, pili hana mboga, tatu hana hela. Anakuja hapa namuuliza, anajua alichonijibu anajua mwenyewe. Katoka tena nje. Anarudi nashangaa anarudi na wewe. Ina maana wewe ndio hivyo hiyo hela unayo wewe au?
Anko, inakuwaje hii? Amfanye jambo basi.
Mimi. Ah. Mpaka hapa jinsi ninavyoona Asma, mimi sina jambo lote ambalo naweza kulifanya. Dada, nimekuletea mtoto, malizana naye. Asma, malizana na mamako, malizaneni. Alafu mtoto ana tabia mbaya huyu. Yaani anapoteza hela kabisa, anakimbia nyumbani hapo anapoteza hela. Ah! Malizaneni jamani, mwake sawa mambo yenu.
Anko umenibadilika. Wewe si ndio uliosema nikifanya hivi mama si ndo atasahau?
Kwa hiyo bwana wewe mtu mzima ovyo wewe ndio mshauri mtoto vitu vya ajabu kama apoteze hela akifika nyumbani afanye hivi, imradi mamake sisahau. We, sintanie wewe. Na inawezekana hela umechukua wewe. Kwanza naomba sogea hapa.
Dadangu, kwa kweli mimi ni Msamaria tu mwema. Na sasa hapo kanisa jua hapo kanisa la Roman Catholic, unanifahamu maarufu kwa jina la Uncle Putula. Si unajua lakini eh? Kwa hiyo mimi nimeamua kumleta mtoto hapa nyumbani kwa sababu hapa ni kwao. Atakimbia mpaka saa ngapi jamani eh? Atakaa ana movement mpaka saa ngapi? Hata kama amefanya makosa, anabidi kusamehewa. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba haina budi mimi nimchukue mtoto nimlete hapa nyumbani. Mambo sio kufanya hivi mimi wapi na wapi mimi mtoto watu. Mimi ni Mkristo mzuri tu, mimi nimeokoka.
Mama, huyo anko muongo. Tayari nimfundisha pale. Afu hela kachukua yeye.
Yeah! Mimi. Oh my God. I'm dead. Mimi kwa kweli sijachukua hela.
Yaani unanichekesha sana. Yaani wewe nimemtuma mwanangu dukani, umemkuta huko umemchelewesha, umemfundisha ujinga, hela umemuibia. Hivi unajua anapata hela kwa staili gani? Hela anaipata? Hela anaipatia uchungu, hela anafanya kazi nzito mpaka anaipata hiyo hela. Naomba uniambie hela ya mwanangu uliochukua iko wapi? No discussion, okay?
Ah, nilikuwa najaribu kufanya vile vitendo vya nani hii, vya nani. Dadangu, nakuomba tafadhali. Yaani nipo uptown ya miguu yako.
We!
Nipo
Don't touch me. Naomba uongee titi for tat.
another movement. Dada, nakuomba unisamehe mimi kwa sababu kwa ukweli kabisa nilimwonea tu huruma yule mtoto. Lakini mimi sihusiki na masuala kabisa ya utapeli. Siwezi kumchukulia mtoto mimi hela yake. Eh? Na miguu yangu miwili hiyo hapo inafanya kazi. Kwa hiyo dadangu, mimi kwa kweli siwezi kufanya utapeli wa design hiyo. Sawa? Kwa kweli naomba tu unisamehe dadangu, mimi ni kamsaada tu binafsi, of course you know where.
Hivi unajua kama mtoto anafunga? Na kuuliza swali.
Anafunga.
Mtoto unajua kama anafunga polisi. Kwa hiyo Asma chizi mpaka aseme hela umechukua. Kwa nini asimtaje mtu mwingine uko nje kukutaja wewe Putula?
Ah, dada ngoja kwanza hicho kiungo usingekeka kwa huko pembeni.
Yaani nitakupiga nacho sasa hivi. Sasa hivi nitakupiga nacho. Na kuuliza, huyo Asma jana watu wote uko nje aje kukutaja wewe hiyo buku uliochukua wewe.
Dada, kwani hujui watoto wewe? Mtoto anaweza kazalisha jambo likazaazaa yakawa makubwa tukashindwa kuelewana. Sasa sisi watu wazima, sisi ni majirani dadangu. Eh? Sisi ni majirani.
Naomba tusifike mbali, tusichukue sheria mkononi.
Sheria mkononi.
Naomba tu unirudishie hela yangu niende mwenyewe gengeni.
Toa hiyo hela, acha utapeli. Kwanza umenidanganya.
We.
Wewe naomba usiongee. Naomba usiongee. Hiyo hela
Wewe mtoto naomba unikome. Mimi ulinipa hela saa ngapi?
Wewe hujapewa hela hiyo?
Ah, nauliza mimi wewe mtoto wewe ulinipa hela saa ngapi mimi?
Wewe kaa katikati. Huyu. Asma chukua fagio. Huyu.
Ngoja ngoja. Jamani samahani kwanza ngoja ngoja.
Shika.
Sasa mbona mnataka mnichangie?
Kaa huko. Kaa huko. Hela na toto hiyo.
Ngoja sasa. Ngoja hii hapa hii hapa hii hapa.
Hela na toto hiyo. Lete.